Ni nani kwako? Je, maisha yako yamemtanguliza Yesu mbele? Kazi yako imemtanguliza Yesu mbele? Nyumba yako imemtanguliza Yesu mbele? Kanisa lako limemtanguliza Yesu mbele? Katibu, naomba usome Ufunuo wa Yohana 3:15-16.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 15 na 16, soma. Nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Amen. Yesu anaendelea kutuuliza, wewe umesimama wapi? Upo kwenye baridi au upo kwenye moto? Au upo kwenye uvuguvugu? Upo sehemu gani? Mwana wa Mungu, upo sehemu gani? Upo kwenye moto au kwenye baridi au kwenye uvuguvugu? Na anaendelea kusema chagua sehemu moja. Ukijichanganya huku na huku, mwisho wa siku atakutapika. Itakuwa ni mbaya. Itakuwa ni mbaya. Yule alikuwa anasali kanisa la Efatha, hebu angalia jinsi alivyo. Yule alikuwa ameokoka, hebu angalia maisha yake. Kumbe ulikuja okoka, umejichanganya. Angalia yule alikuwa anaimba kwaya ya Efatha, tulikuwa tunamuona, lakini hebu angalia maisha yake. Kumbe ulijipachika tu kwenye kwaya, lakini ulikuwa nusu shetani nusu Yesu. Hebu chagua leo basi, tuanze upya. Kama unataka kuwa baridi, ijulikane wewe ni baridi. Kama wewe ni moto, ujulikane ni moto. Toka kwenye uvuguvugu. Haleluya. Hebu tutoke kwenye uvuguvugu, tuliinue kanisa la Mungu. Chachu kidogo kuchachua donge zima. Unapokuwa chachu katika kwaya, ujue kwaya yote imeharibika. Unapokuwa chachu katika baraza la wazee, tayari umeshaharibu kila kitu. Kila kitakachopangwa hakiendelei kwa sababu Mungu hayupo. Unapokuwa chachu katika umoja wa kina mama, unatoka kwenye uzinzi unakuja kwenye umoja wa kina mama. Hivi maombi tutakapoomba yatafanyika? Mungu atayasikia? Hawezi kuyasikia. Unatoka kuonja kidogo bia, unasema naenda kwa wamama. Tuingie kwenye maombi na wewe Baba, katika jina la Yesu. Wapi? Hebu toka, kaa kwenye moto. Mchague Yesu awe namba moja katika maisha yako. Utaona maisha yako atakavyokuwa. Yesu atakutetea katika kila njia. Na Yesu kile utakachokiomba, nimesikia leo waimbaji, nataka gari, nataka gari. Na lazima utapata gari kama uko na Yesu. Fungu la kumi utoe, nasema nataka gari, utapata gari. Eh? Zaka utoi. Haleluya. Eh? Halo. Wewe unafikiri utabarikiwa? Utaimba tu kila siku, nataka gari, nataka gari. Haleluya. Ukimtolea Mungu, ukasimama na Mungu, hata ukitaka na nyumba utapata. Hata ukauza karanga, mkono wa Mungu utakuwa hapo. Hata ukapata 200 itakuwa pale, kwa sababu Mungu anailinda. Yesu alisema hivi, atakayenitumikia Baba mbinguni atamheshimu. Na utakapomtumikia Mungu katika roho na kweli, kila utakachokifanya kitabarikiwa. Haleluya. Usije ukafanya njia ya shortcut, ukaenda kwa mganga wa kienyeji, utatoa mtoto wako, alafu mwisho wa siku mali zote zitaondoka. Ng'ang'ana na Yesu ndugu yangu. Yesu ni mzuri. Yesu anakustokisha. Yaani kila mwangalieni Debora, bado anaonekana binti wa juzi, hata akivaa nguo za shule anaenda shuleni. Amen. Kwa sababu gani? Ana siri ndani yake. Tuwe waaminifu mbele za Mungu, tusijichanganye. Tusifanye kilicho kinyume katika kundi. Neno la Mungu linasema mnapokuwa wawili watatu, na mimi nipo katikati yenu. Lakini kama huyo watatu akawa chachu, Mungu hayupo. Amen. Tukiwa kwenye ibada, ndio maana maombi ya kwanza anasema tuombe utakaso. Kwa nini kiongozi wa ibada anasema hivi? Kwa akijichanganya mmoja akiwepa ametoka kutenda dhambi jana, anakuja kwenye ibada, maombi tutakayowaomba hayafiki mbinguni. Haleluya.
Na Yesu. Tumfanye Yesu namba moja katika maisha yetu. Tumfanye Yesu namba moja hata katika kazi zetu. Haleluya. Hata katika familia. Ukimfanya, lazima mtoto atafuata nyendo zako. Atapotea, lakini kwa sababu ulishamjengea misingi ya kweli, atabadilika tu. Hata wewe pia ulijengewa, lakini kuna wakati ulikengeuka, lakini si Mungu amekurudisha kwa sababu tayari mzazi wako alikujengea misingi mizuri. Haleluya. Hata sisi pia tuwajengee misingi mizuri watoto wetu. Tusiwache wakifanya mambo mabaya. Usimchekee mtoto, mpige fimbo. Usimwache. Biblia imesema mtandike mtoto kwa fimbo, usimwache, usikubali akushinde. Mwisho wa siku anakuharibia ushuhuda wako. Atakwambia mama Bahati, unafiki, mbona mtoto wake hajaokoka? Ananihubiria nini mimi? Mbona mwanaye hajaokoka? Ona mambo yake anayofanya. Vinguo vifupi anavaa barabarani, vipenzi. Yaani yupo. Sasa je, utahubiria watu? Halo? Utakuwa na ujasiri? Tuwajengee watoto wetu misingi. Piga fimbo. Kuna mwanangu mmoja wa mwisho ananisumbua, namtandika mpaka babake anaingilia kati. Lakini sasa hivi kidogo kapunguza. Kwa ukikuta unakuta amebaki we napiga mpaka basi. Akikuta hela umeweka wapi kachukua. Nikasema sasa nitakupiga. Babake alikuwa akinitetea, mimi nafunga mlango chumbani. Sasa hivi ukiweka hela mezani achukue, anaomba. Haleluya. Tusiwache watoto wanaharibu ushuhuda wetu. Kweli mimi nilikuwa najisikia hivi mimi nikamwambia mwanangu, hivi si unanijua mimi ni nani? Leo hii unaonekana mitaani umevaa kimini. Hivi watu watanielewaje? Watanielewaje? Alikuwa mwingine ananunua sura, nikasema sasa subiri nitazichoma zote. Haleluya. Tumfanye Yesu ni namba moja katika maisha yetu na kwa watoto wetu na kwa waume zetu. Mume akikusumbua, wanaume, msiwasumbue wamama. Haleluya. Msiwafanye wamkosee Mungu. Waombeeni wamama, wao wanaugua kila siku kwa ajili yenu. Wapendeni wake zenu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi kujiuliza kuwa Mama Bahati anapita makanisa mangapi mpaka anakuja hapa? Umewahi kujiuliza kuwa Mama Bahati anatumia gharama ngapi? Namshukuru Maopu mwekazina wangu ananisaidiaga nauli siku moja moja wananisapoti. Umewahi kujiuliza kuwa Mungu ana makusudi na kanisa hili? Kwa nini huyu mama analetwa mpaka huku? Kuwa Mungu anatupenda. Sio kusema hamna makanisa mengine yananihitaji mpaka kesho yananihitaji nikatumike kwao. Lakini Mungu ana makusudi na kanisa hili. Tumtafute Mungu katika roho na kweli. Haujui ya kesho utafikaje. Haujui kesho kutwa utafikaje. Haujui historia yako imeandikwa vipi. Mwenye kukupa siri ya historia yako ni Mungu pekee. Mfanye Yesu namba moja katika maisha yako. Amen. Tuangalie tena neno letu la mwisho katika Mathayo 6 mstari wa kwanza, mstari mmoja tu tunamalizia sasa hivi. Mathayo 6 mstari wa kwanza.
Soma.
Amen.
Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Neno la Mungu linatuasa tusifanye wema machoni pa watu. Mwingine utakuta anaingia kanisani, unaweza kusema mtakatifu wa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya wema machoni pa Watu. Tusifanye wema machoni pa watu. Matendo yetu yadhihirike ndani ya moyo wako. Kila kitu kijulikianzie ndani. Unaposifu, hebu maanisha kwa Yesu amekuwa ni mkombozi wa maisha yako. Nimeona leo watu wakisifu, kweli walikuwa wanasifu kutoka ndani. Kwa sababu gani mtu anarukaruka? Yesu amefanya. Inawezekana kuna mengi amemtendea. Tusifanye wema machoni pa watu. Mchungaji ukimfanyia wema pasipo Mungu, mchungaji hakupeleki mbinguni. Mama Bahati hakupeleki mbinguni. Si mzee yoyote wa kanisa, si mama mchungaji, si mashemasi. Hawana uwezo wa kukupeleka mbinguni. Bali utakapolishika neno la Mungu na kufanya mema mbele za Mungu, mbingu yako ni yako. Hata kifo chako unaweza ukafa kama usingizi. Umekaa tu unasinzia tu unaondoka. Haleluya. Tamani kuwa na mwisho mzuri. Acha kucheza cheza. Acha. Havikusaidii. Jana nilikuwa naongea na kijana mmoja pale kazini kwangu. Yeye ana mke wake na familia yake. Akamtamani binti anayefanya naye kazi. Unajua alichokifanya? Akahama kabisa kwa mke wake. Alimwekea bili ya kula asubuhi, supu 1500, chapati mbili. Supu 1500, mchana chakula 2000. Ikifika Jumamosi ni bili hiyo. Wiki ya kwanza kanung'unika, wiki ya pili, wiki ya tatu, akasema hapa nachemka. Jana nakuja na shilingi ngapi nadaiwa? Namwambia 2000 tu sikula. Nikasema afadhali. Nikasema kwani vipi imekuwaje? Kwa hiyo akasema dada, niliona mambo magumu. Nikaona bora nirudi kwenye familia yangu. Haleluya. Chukua maamuzi magumu na wewe. Nikasema umeweza kuvumilia, unajua kwenye kupenda ni kipofu. Umewezaje kuchukua maamuzi? Akasema nimeamua dada. Nikamuuliza, je, akuchukii? Ni jana, sio kusema juzi. Hajakuchukia, anasema hata kinichukia sasa mimi nifanye nini? Acha na wewe, chukua maamuzi magumu. Rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu, acha kucheza cheza, acha, havikusaidii. Utakapong'ang'ana na Yesu, atakufanya ni kichwa katika masomo, atakufanya ni kichwa katika ofisi yako. Mungu atakupandisha, Mungu atakuinua, atakupa uzao mwema mtakatifu. Haleluya. Watu watasoma historia, huyu kafanana na mamake, huyu hivi. Kama ulikuwa na historia mbaya hivi, wakija kukwambia huyu mtoto kafanana na mamake, utajisikiaje? Utajisikiaje? Na nikwambie kitu, kama umeokoka ulikuwa na historia mbaya, hebu ivunje. Inakuja kwa mtoto wako, yaani inakuja nyeupe vile vile ilivyo. Ivunje sasa, fungua ile nira ili uzao wako uanze na Yesu. Haleluya. Hebu tumng'ang'anie Yesu. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana afanye maisha yako mazuri, maisha yenye heshima. Sielewi huko mtaani unaitwaje jina lako. Sio anakuita mtumishi, sio anakuita mwinjilisti, sio anasema tu yule muhuni tu. Sijui una sifa gani huko mitaani. Haleluya. Kuna mmoja alitaka kujiinua kuniharibu mimi hapa hapa kanisani. Nikapigiwa simu na mzee Masanja, ananipa taarifa, nimepokea taarifa hizi, nikasema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapa tu taarifa, usije ukaninenea vibaya, yatakukuta mabaya. Yaani usije ukajaribu. Wengi mimi nawapenda na waambia, wasiosikia wanayokutana nayo, usimnenee mtumishi wa Mungu vibaya. Usimnenee.
Msaidie, ongea naye, lakini sio kuninenea na kunichafua. Kile ambacho sifanyi, nilishamwapia Mungu sitatenda dhambi na nilikula kiapo. Kwa hiyo ukisimama na kuninenea mabaya, utakayokutana nayo mimi simo. Haleluya. Kwa hiyo usije ukamnenea mtumishi wa Mungu, mfuate. Shida hatusomi neno. Mwalimu asubuhi kasema tusome neno, itakuwa hamna kukimbia kimbia huko, sijui kuna upako wa mafuta. Wewe toka lini ukakimbia na mafuta kwenye begi? Nani kakwambia? Neno ndio itakalo kuponya, neno ndio itakufanya ufunguliwe. Haleluya. Kuna mmoja aliniambiaje, wewe hujawahi kwenda kwenye upako? Nikasema mimi ni hapa tu. Kama Biblia itanipeleka motoni, basi mimi nitaenda motoni, lakini sio kwa kelele za mwanadamu. Na kweli mimi sijawahi kutoka hapa. Hata nisipokuja hapo, sio kafikiri nimeenda kanisa lingine. Ni hapa.